Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini haki walai, mi haki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu mother mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko, akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5
We guys, sijui kama mmeona hiyo trending video ya huyo Mama Judy akisema yeye ndio aliuzaa Bahati Kenya, and I'm very happy kwa sababu Bahati Kenya ndio huyu na yeye anashare the other side of the story. So watu walikuwa wanasema ni kiki, lakini guys nawaambia sio kiki. Watu wanasema
Brother has called me, my big brother Kioko, akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is
we, by the way, vitu zingine ni ngumu kuelewa kabisa. Lakini anyway, Bahati amefanya vizuri. By the way, sikuwa najua kama anaweza come alafu aongee kwa mtandao hivi vile anaongea. Mi nasikia vizuri. Mimi my happiness is for yani kuwaona tu wamemeet, wamekaa chini, wameongea 1 2 3, si ndio? Juu Bahati yeye anasema ati yeye alishuhudia mazishi ya mamake na alikuwa 7 years ago. Hebu tumsikize.
a very, it may look like a joke, but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kuwa tu ako hai mahali, you know, I think that will change my life forever. And that's why I don't
Haki na sikuwe ni ukweli haki guys, hebu tuombeni waende wafanye DNA. Unajua unaweza huyo madhe anasema after kuzaa Bahati alimpeleka children home. So maybe kuna mtu mwingine alikuja akamuadopt, alafu ikakuwa ni yeye mamake, alafu huyo mwenye alimuadopt akaenda akakufa. Ndio sasa ai, yani story kama hiyo, ama mnaona aje nyinyi watazamaji?
want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya, mimi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mimi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible?
It is very possible, Mr. Baha. Enda tu ufanyiwe DNA, at least hii story iishe. Ndio usituache in a suspense.
Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know. I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me.
So guys, allow me to read some comments for you. Tuone vile Wakenya wanareactia Bahati Kenya. Na mimi nashukuru sana Bahati, umefanya vizuri kukuja kwa mtandao kujielezea side story yako. Okay, huyu anasema DNA will do better. Aya. Maybe after she took you to children's home, another woman adopted you, and it might be you buried a stepmother and not your real mother. And it can also be you want to release a new song. Imagine sio hivyo haki. Aya, you witnessed the grave but not what was inside there. DNA can help you clear the hair. Maybe the other one you buried just adopted you. Si mnaona vile nilikuwa nawaambia.
To cut the long story short, do a DNA. DNA is the solution, you never know. Maybe you were adopted. Have you thought about that? Just get a DNA to clear off the doubts. You said you witnessed your mom's grave, but not her remains. How if ulichezwa? When God created Kenyans, he went backyard and laughed. Aye? But just go for a DNA test and clear up some things. Maybe you were adopted. It happens anyway, not a new case. DNA will sort it out. DNA only cost 20,000. Now the decision is yours. Allah, mi nasemanga ni pesa mingi. What if she is Baha? Prove her wrong, then chapa DNA. Believe you me, trust me, she is your mother. I think you should consider going for DNA test, Mr. Bahati. It might be true you maybe had been adopted by your mom in heaven. How did you knew that she was your real mom by evidence, not just was caring for you? DNA please bro, DNA please bro. Maybe it is your mother. Well, I know you Bahati. New song around the corner. That mother sounds really sincere. Just do DNA test to confirm, and if she is your real mom, just forgive her. Because from the song, Mama seems you really loved her. But my brother, kindly look for her and take DNA test. Having a biological parents is another bigger peace of mind. You never know, take a step. Wewe chukua mamako muende mfanye DNA, wacha kutu involve kwa family matters ala. Kuja kwetu na matokeo ya DNA tumekuzoea, ukisaulika kidogo unakuja na story mpya. Mchukue tu wewe mfanye DNA, maybe she is your original mother, don't reject him and forgive her. Lakini kusema kweli anafanana na heaven, you never know, fanya DNA. But nitauliza kama wewe ndio barua zote uliandika hiyo miaka yote alikuwa wapi penye angejibu hata moja tu. Hii barua sasa tutaandikia madaktari, results za DNA tumwachie Maulana. Tafadhali wewe enda DNA, huyo anaweza kukua mama yako kwa sababu lazima anajua hiyo story vizuri. Maisha yako inaenda kuwa zile vipindi za Philippines. Haki mchukue mfanye DNA Bahati, women go through a lot. Umenyamaza ukaona tumetulia to shift focus from making money ya school fees na mambo zetu. She looks like heaven. You never know, please find her, it's emotional. We toa ngoma, acha vituko mingi. But you look alike kama ni clout chest ya new song. Huyo ni mamako, DNA sisi tunayo kwa macho. Cheki mapua yako na yako si pua connection. Fanya tu DNA, watu hizo tu huwa na secrets kwa familia. Unataka kuja na mama tena ama ni mama wa watoto? Hehe, uliza Waluhya. DNA will finish everything and it's not true, just try to help her and you will be blessed. For the very first time nimekuhurumia, may God give you grace.
If it's true, you'll feel bad that she's been living in poverty when you could have started providing for her long time ago. All the best. Usijaribu kupuuza hiyo story. Mama ndiye anajua mtoto wake vizuri. Wewe tafuta vile mtafika kwa DNA na utakuwa na bahati kama hiyo jina lako. Ukipata ni mzazi, ni mama mzazi. So guys, hebu tuangalie, hebu mniambie maoni yenu ni gani? Waende DNA ama achane na hiyo story? Alafu unaona kama ni kiki ama ni nini?